Namuona Ayubu katika Bible. Ayubu alikuwa ni tajiri wa matajiri. Ayubu alikuwa ni tajiri wa matajiri. Lakini Ayubu utajiri ilikuja ikaisha yote kwa mwezi mmoja ama kwa wiki mmoja. Na Mungu asifiwe sana. Kuna mtu analia anaona ni kama ni yeye tu. Mimi husema serikali ikitaka kujua vile watu wanaishi, itafuta watumishi wa Mungu kama sisi. Kila mtu sasa analia, si wa deni ya rent, si wa school fees. Nashukuru Mungu ile mwalimu alisamea wale wa madeni ya corona. Mungu ambariki sana hata kama simjui. Yule mtu anaona mbele na anaelewa. Sikupenda kwa huyu mtu afikie kwa hii kiwango. Ayubu alifika mahali mpaka hata mke wake mwenyewe alipomwangalia akamwambia, tusi Mungu, ukufe, umeteseka vya kutosha. Ukisoma Ayubu 2 mstari wa 10, mke wa Ayubu anaambia Ayubu, tusi Mungu ukufe. Kwa lugha nyingine, roho ya kujiua ilikuwa imefika. Roho ya mauaji ilikuwa imemfikia mke wa Ayubu. Na Mungu asifiwe sana. Mke wa Ayubu alishindwa tu kunyonga Ayubu. Sababu Ayubu mwili tu ndio ilikuwa imeharibika, lakini alikuwa bado na moyo na alikuwa bado ana nguvu. Haleluya. Sasa kwa sababu alishindwa bila atamnyonga, akaambia Ayubu, si utusi Mungu ukufe. Naye Ayubu anajua Mungu wake. Akaambia mke wake, sasa wewe umeongea kama wale wanawake wapumbavu. Kumbe kuna wanawake wapumbavu kutokea zamani. Haleluya. Akaambia Ayubu, wewe umeongea kama wanawake wapumbavu. Kwani haujaelewa huyu Mungu wetu vile amekusudia mambo mazuri ya kuja kwako, ameruhusu mambo mazuri ya kuja kwako, anaweza akaruhusu na mabaya yaje kwako. Maandiko inasema Ayubu hakumtukana Mungu wala hakumkufuru Mungu. Alibakia tu ya kwamba neno moja ninajua, mtetezi wangu yu hai. Na Mungu asifiwe sana. Nisomee tu kwa sababu ya wale hawana Bible. 2 mstari wa 10.
Kitabu chake cha Ayubu 2 mstari wake wa 10, the book of Job, chapter 2 verse 10. Lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu anenavyo.
Aje. Ehe. Yes.
Je, tupate mema mkononi mwa Mungu, nasi tusipate na mabaya?
Ehe. Ehe.
Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake.
Amen. Hakufanya dhambi. Naongea na mtu ambaye anaona amefika mwisho. Naongea na mtu ambaye anaona mahali amefika, haoni mbele, haoni nyuma. Hapo tu umesimama, hapo ita Mungu ataonekana. Usitende dhambi. Usianze kufikiria kutoka hiyo ndoa yako. Usianze kufikiria kujiua. Kuna Mungu. Kuna Mungu mbinguni. Mungu wa Ayubu wako. Na Mungu asifiwe sana. Kuna kitu moja mimi nataka uelewe kidogo. Unajua nini kuhusu ndugu yako, baba yako, mama yako, mke wako, mume wako, watoto wako? Unajua nini? Unawajua aje? Ayubu alijua Mungu wake. Ijapokuwa amepigwa na jipu na upele, lakini Ayubu anatambua Mungu wake. Mimi najua Pastor Johnson, unajua Doris vizuri kabisa. Na Doris anakujua vizuri kabisa. Doris anaweza akasema, mzee wangu ikifika masaa fulani ya kuanza nalala. Na mzee wangu kama hajakula chakula hii hawezi akafurahia. Na hivyo hivyo tena pastor anajua vizuri mke Wake. Na Mungu asifiwe sana. Hao ni wanadamu. Mimi naamini kusanyiko hili lote limekusanyika kwa sababu watu wanamjua Mungu, si kwa sababu wanamjua mwanadamu. Jose, Mungu wako wewe unamjua aje? Yule Mungu wewe unaomba, unamjua aje? Huwa anakuaibisha ama huwa anakujibu? Ayubu, Job, marafiki wote wakamwacha, wakaanza kumsengenya. Hata watoto wadogo, hata watoto wadogo wakaanza kumfanyia mzaha. Hata watoto wadogo wakaanza kumfanyia mzaha. Wakati mwingine mimi husoma story ya Ayubu, alafu naangalia ile mambo yanafanyika katika ulimwengu hii, unaweza ukanipata ninalia, sababu ile mambo Ayubu alipitia, kuna watu wanapitia. Sasa unapata mama na watoto wamekaa wanasengenya baba. Hata baba akitokea huko watoto wanasengenya baba na mama. Na kuna uwezekano hapa kuna mtu aliungana na mama yake wakasengenya baba yake, ama kuna mtu aliungana na baba yake wakasengenya mama. Kuna mtu hapa aliungana na rafiki yake wakaanza kusengenya bibi yake. Kuna mtu hapa aliungana na rafiki yake wakaanza kusengenya msa wake. Amekaa tu. Ayubu anaongea mpaka anasema hata wafanyikazi, mpaka wafanyikazi wake wa boma wakakosa heshima kwake, na maana ya kwamba walishikana na mke wa Ayubu wakaanza kumnena kwa Ayubu usiku na mchana. Mama anapeana story bila Ayubu hakulala. Mama anapeana story bila Ayubu alihangaika. Na apeane story kwa kumwombea, anapeana story kwa kumfanyia mzaha. Kuna uwezekano uko kwa hiyo hali. Nasema Mungu wa Ayubu wako atakupigania na atakutetea, atakupigania na atakusaidia katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Siri ni moja, ugundue Mungu wako ni Mungu wa aina gani? Mungu wako ni Mungu wa aina gani? Ayubu anatambua vizuri, ijapokuwa mimi nimeteseka na nimefika mahali nimefika hapa, kuna Mungu na Mungu wangu atatenda jambo kwa maisha yangu. Na ukweli tunaona mwisho pale Mungu anatenda jambo kwa maisha ya Ayubu. Na Mungu asifiwe sana. Neno moja Ayubu alibakia akiwa anajua, hata kama wananidharau, hata kama wananinena, najua kuna Mungu mbinguni. Neno moja lilibakia kwa kinywa cha Ayubu. Akaangalia akaona mpaka marafiki wananisengenya. Wengine wanasema Ayubu ametenda dhambi. Lakini Ayubu ndani ya kinywa chake anajua ni mkono wa Mungu. Kumbe kuna mateso unaweza ukayapata kutokana na Mungu. Kumbe kuna mateso unaweza ukayapata ni usonge level nyingine. Na Mungu asifiwe sana. Dunia tunayoishi, dunia ya sasa, kuna watu wanapitia kwa kipindi kigumu. Kuna watu wanaona wamefika mwisho. Hapo tu unaona umefika mwisho, mwite Mungu wako, Mungu wa Ayubu. Atashuka, atakupigania, atashuka, atakutetea. Mwimbaji mmoja aliimba wimbo ninaipenda sana, na baba yangu alikuwa anapenda zaidi ya mimi. Taabu kweli ni mbaya, ikikukujia unaweza kufikiria Mungu hana maana. KK nikikumbuka mahali nilipokuwa na mahali niko sasa, Mungu asifiwe. Wahenga walisema kilicho na mwanzo lazima kiwe na mwisho, na nimeamini. Hebu fikiria, Kutoka Mathare mpaka Athi River kutafuta kazi, kiatu ni pea moja, suruali ni pea moja, ndiyo mbele tena nyuma, shetani ashindwe. Haleluya! Anafikiria kutoka Mathare mpaka Athi River kutafuta kazi, kiatu ni moja, suruali ni moja. Taabu ni mbaya ikikukujia. Hata watoto wadogo wanaweza wakakufanyia mchezo, hata watoto wadogo wanaweza wakakusarau, lakini kama unajua Mungu wako, taabu ni kama matope, unatoka ndani unasonga level nyingine. Unajuaje Mungu wako? Nataka nisimame kwa hili neno tu moja, unajuaje Mungu wako? Lenas, unajuaje Mungu wako? Ndio ninajua unateseka, ndio ninajua uko kwa kipindi kigumu, ndio ninajua uko na madeni, lakini Mungu wako unamjuaje? Ayubu anajua ya kwamba ijapokuwa mwili wangu umeharibika, nimepigwa na chipo na upele, lakini moyo wangu utamuona Bwana na mtetezi wangu yu hai. Iko siku atanitetea, iko siku nitatoa ushuhuda. Uliza mtu, unajuaje Mungu wako? Ayubu 19 mstari wa 25
Ayubu 19 mstari wake wa 25 yasema, lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi.
inasemaje? 26.
Mstari wake wa 26, na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamuona Mungu,
Nitamuona Mungu. 27.
nami nitamuona mimi nafsi yangu, na macho yangu yatamtazama, wala si mwingine.
Nafsi yangu si mwingine.
Mtima wangu unazimia ndani yangu.
Amen.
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 Patia msomaji wangu sadaka makofi mazuri. Ayubu anatambua ya kwamba mtetezi wake yu hai. Angalia jirani yako, muulize anajua Mungu, na unajua Mungu wako ni Mungu mgani? Kama ulisikia kuna mtu alikuwa na matatizo kama yako na Mungu akamuondolea, yule Mungu tu ataondoa hiyo yako. Na Mungu asifiwe sana. Ekaro kae tu hapo mpaka hata jamani akianza kufundisha wewe umekaa hapo, usitoke hapo. Hata kazi ya uwasha waache kutokea saa hii. Kaa tu hapo. Na Mungu asifiwe sana. Ayubu anajua ya kwamba mtetezi wake yu hai. Ijapokuwa mwili wangu umeharibika, ijapokuwa mimi sina pesa, ijapokuwa nina madeni, ijapokuwa nataka kufungiwa nyumba, ijapokuwa sina school fees, ijapokuwa watu wamekwamilia pesa yangu, neno moja ninalijua, mtetezi wangu yu hai. Neno moja ninalijua, mtetezi wangu yu hai. Kuna mtu alikuwa anaheshimiwa na watu wa kwao kwa sababu alikuwa kwa kazi. Kuna mtu alikuwa anaheshimiwa na mke wake kwa sababu alikuwa na tu pesa. Kuna mtu alikuwa anaheshimiwa na mzee wake kwa sababu alikuwa na kazi. Kazi ikaisha. Leo hii heshima hakuna. Madharau ndio imeingia, masengenyo ndio imeingia. Wanaishi tu kwa sababu walipatana. Nataka nikwambie, Mungu wa Ayubu wako aliyemtetea Ayubu atakutetea wewe, aliyempigania Ayubu atakupigania wewe. Na ndio Mungu akupiganie, lazima kinywa chako kijue, moyo wako ujue ya kwamba uko kwa mateso, lakini mtetezi wako yu hai. Uko na madeni, lakini mtetezi wako yu hai. Umefungiwa nyumba, lakini mtetezi wako yu hai. Umekosa kazi, lakini mtetezi wako yu hai. Na siku moja atasimama, utamuona kwa macho yako. Kama unakubali.
Na mimi sema ya mtetezi, mtetezi. Sasa wewe angalia tu, kama tu kamechaguliwa tu sasa, wewe ni president. Unajua kuna watetezi wanapatikana. Nataka uangalie mawazo ya wanadamu. Watetezi wanapatikana. Kama mtu kamechaguliwa tu ni president. Lakini unajua huyu mtu akitaka kupigwa ni vizuri mimi niweke mgongo, mimi nipigwe. Na yeye asipigwe. Mimi ni mtetezi wake. Sijui kama unaelewa hivyo. Wale watu naonanga wanakimbia na makoti na masuti zimefanana. Kukapatikana risasi inakuja kugonga huyu. Afadhali yeye asimame imlipue yeye, lakini si huyu. Na Mungu asifiwe sana. Hiyo ni mipango ya watu gani? Wanadamu. Na ikiwa sasa ni mawe, unajua tutamweka chini na tulale juu yake. Sisi tupigwe lakini yeye asipigwe. Hata kama ni kumwaga mafuta kwetu wamwage, sisi tuchomeke, lakini sio yeye. Hiyo ni ulinzi ya mwanadamu. Na ya Mungu je? Unajuaje Mungu wako? Ayubu anajua ijapokuwa kwa mateso, lakini mtetezi wake yu hai. Ijapokuwa hana kazi, lakini mtetezi wake yu hai. Ijapokuwa amedharauliwa, mtetezi wake yu hai. Ijapokuwa na madeni imemzunguka kila mahali, lakini neno moja analijua, pasipo hata mwili wake, moyo wake utamuona nani? Haujanielewa? Naongea na wewe, unaona umefika mwisho. Mtetezi wako ni nani? Wengine ulilia mama yao. Kuna watu hapa akianza kuota ndoto unasikia napigwa na watu usiku wanasema, "Hey mama, mama." Huyu alijua mtetezi wake ni Mungu. Haleluya. Na wengine hata wanaita wazee wao. Wengine wanaita wake zao wakati ya vita ya kulala. Na wale wanamjua Mungu nasikianga Jesus, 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 na Jesus anashuka anamtetea. Mtetezi. Mtetezi. Naongea yule mtu anaitwa mtetezi. Nimeona kama mtoto hapa, kako wapi Pendo? Joy kuja. Na Mungu asifiwe sana. Mvua ikianza kunyesha na tuko na huyu mtoto, afadhali hata nimbebe hivi, mimi ninyeshewe, lakini yeye, na tunaenda vizuri, tuko kwa safari, tunaenda vizuri. Nikitaka kuanguka, afadhali mimi nifike chini, lakini sio yeye. Nasema mtetezi, nasema mtetezi. Mtetezi wa choki, na mtetezi wa hawachilii mtu, na mtetezi wa hasahau. Ayubu anatambua mtetezi. Siku ya leo wewe umetambua nani? Kuna wengine wametambua wazee wao, kuna wengine wametambua watoto wao, kuna wengine wametambua sponsor, lakini Ayubu alitambua Yesu Kristo. Akasema, mtetezi wangu yu hai, ijapokuwa nimepigwa na jipu la upele, lakini moyo wangu utamuona Bwana, na mtetezi wangu yu hai. Ayubu. Na kama kuna mtu alipata mateso dunia hii ni Ayubu. Na kama kuna mtu alikuwa tajiri dunia hii ni Job. Wachana na yako ni kidogo tu. Yako ni pesa tumepoteza, hujapoteza mwili yako, afya bado iko. Hujapoteza hata mtoto. Ayubu watoto walienda, ng'ombe, na zilikuwa maelfu maelfu. Katika ukoo wenu umeshasikia hata babu yake alikuwa na ng'ombe 200. Mtu ainue mkono juu. Sema babu yangu ama baba yangu alikuwa na ng'ombe 200. Ngapi? Zaidi ya 200. Zaidi ziko wapi? Kwa nini? Mtu mwema huachia wana wa wanawe urithi. Sasa ng'ombe zaidi ya 200, punda kama mbili, ngamia. Sasa tutamfananisha na Ayubu.
Hata ile 000.1 hakuna. Na Mungu asifiwe sana. Sasa hata kwetu wanaambiwa babu alikuwa na ng'ombe nyingi. Sasa ukiuliza yule mtu anajua kabisa kama ngapi, unasikia kama 40 na kitu. Sasa mimi mwenye nimetembea kidogo nikaona ulimwenguni ninaanza kucheka tu. Na Mungu asifiwe sana. Maana kuna watu wana ng'ombe hiyo 40 na kitu ni ndama zimezaliwa. Ndama zimezaliwa. Kulikuwa na sister ya mama. Mkubwa wao mahali alikuwa ameoleka, alikufa mzaka akakufa. Hii wakati wa corona tu. Kama corona inaishaisha. Hakuna ile siku ungeenda kwa hiyo ni mateso alipata kwa siku moja. Haleluya. Maandiko inasema Ayubu akanyoa nywele, akalala chini akaanza kulia. Na ilifika mahali mpaka Ayubu akalaani ile siku alizaliwa. Na hata hapa kuna watu wanajuta kwa nini walizaliwa. Hapa kuna watu leo hii wanajuta kwa nini walizaliwa. Mungu wa Ayubu akushukie. Mungu wa Ayubu akushukie. Mungu wa Ayubu akushukie. Halo. Na Mungu wa Ayubu atakushukia kama unamjua Mungu wako. Hujasikia Movine ameongea nini? Walirudi wakatengeneza kama mkutano. Wakajiuliza, na kweli sisi tulikuwa tunafanya nini? Na kuna kitu moja mimi amenifurahisha. Wakasema turudi tu kwa ile nyumba. Haleluya. Maana waliona wamekunya. Wakaenda wakatubu, wakasafisha na wakaanza kuita Mungu na Mungu akashuka. Na Mungu asifiwe sana. Lakini sasa siongei ya Movini. Naongea yako. Naongea yako. Ile hali uko ndani. Hapo tu mahali umefika. Unajuaje Mungu wako? Kevo, wewe unajuaje Mungu wako? Diofu, unajuaje Mungu wako? Mama yao, wewe unajuaje Mungu wako? Sheria, unajuaje Mungu wako? Mimi ukaniuliza askofu, unajuaje Mungu wako? Nitakwambia Mungu wangu hajawahi niaibisha. Mungu wangu ananipatia mazuri na ananipatia mabaya, na zaidi ya yote mimi ni mshindi. Na tunampata Daudi anajua Mungu wake. Daudi anasimama anasema mimi. Daudi anasimama anasema mimi nilikuwa kijana na sasa mimi ni mzee. Na hii uzee wangu sijawahi ona mwenye haki amewachwa ama watoto wake wanaomba chakula. Mimi ukaniuliza niko na hiyo wimbo kwa mdomo. Sijawahi ona hata siku moja Mungu ameniacha. Sijawahi ona hata siku moja Mungu akaniwacha nikalala njaa. Tangu nimjue Mungu. Tangu nimjue Mungu. Sijawahi ona Mungu ameniwacha. Ila mambo yanatokea ni ya milima na mabonde tu. Napanda tu nikienda. Na ninajua tu hii ni ya muda. Na Mungu asifiwe sana. Hapo tu umefika. Mke wako anaweza akakuacha. Usishangae. Watoto wako wanaweza wakakudharau. Na wanaweza kukushikana na mama yao wakusengenye. Mzee wako anaweza akashikana na watoto waanze kukusengenya. Mama ametokea kwa na Bible. Nani ameimba wimbo gani hapa Mrs. Pastor? Ile ya Mungu sijui Mungu ni mwema sijui Mungu yu mwema. Ameimbaje? Sasa Deacon Elizabeth ametokea huko kwa mkutano ya wamama. Inakuanga Wednesday. Mungu yu mwema. Mungu yu mwema. Mungu yu mwema. Anatoka kwa ibada, anapeleka baraka kwa nyumba. Naye Deacon na watoto wanaanza kumsengenya. Niliwaambia atakuja tu akiimba. Na ametuacha tu hapa. Hata hataki kujua tutakula aje, Hataki kujua tutafanya nini. Sasa baba anashikana na watoto wanaanza kusengenya nani? Mama. Na wakati mwingine unaweza pata watoto kama hao wangu wameshikana na mama wananisengenya. Hata nikitokea huko watoto wanajua signal. Baba, baba ndio huyo anakuja. Hapa iko. Wewe ni miongoni mwa wale Ayubu alisema wanawake wapumbavu. Na kama wewe ni mzee, wewe ni miongoni mwa wazee wapumbavu. Na kuna uwezekano hujasengenya mzee wako kama mke wako, lakini ulishikana na mama yako, ukashikana na baba yako, mkasengenya mama ama baba. Hiyo naomba usarende leo hii. Kuna uwezekano hiyo ndio inafanya unakosa kufanikiwa. Na usipo surrender, sema ni wewe nani? Helen, ulisengenya tuwashumu ni baba ama mama? Wewe unapenda baba ama mama? Mama. Sasa mlikana baba na mama mkasengenya nani? Baba yenu. Mtaona tu akikuja. Na akikuja ndiye amefanya shopping sana. Ni cabbage na nyanya, cabbage na nyanya. Na kwani baba anatokea, au utamuona hata na kanyama. Watoto wangu ukipata tumekula kanyama kwa hii nyumba, labda ni mtume ama mimi nienda kwa soko. Na watoto wanafanya timing, wanakaa wanafanya timing bila baba atakuja. Na baba kweli alitokea huko na kabeba paka kake kwenda kuangalia ni nyanya na cabbage na kitunguu. Alafu katoto kenyewe kale kama angalia, mama, wewe kumbe unakuanga mnabii, ni hivyo tu. Baba hataelewa, ama akitaka kuelewa, mama na challenge anasema, niliambia watoto tumemisi cabbage. Leo tu baba yenu akuja na nini? Na cabbage. Mama si ndio? Na Mungu asifiwe sana. Sasa ona mama yenu akioka hivyo. Mama yenu akioka hivyo anataka kutoka. Na hata sionaki kama anaenda kanisa. Huyo tu ana mambo yake. Huyo ana mambo yake. Na Mungu asifiwe sana. Kazi ya Mungu tunafanya ni ngumu sana. Haijapita miezi mitatu. Mzee mmoja alikuwa hapa. Kaniambia, Bishop, hii ni namba ya mke wangu. Hapo hata leo na siwezi sema ni wewe, na hata kwa sababu sijawahi kupatia majibu. Hii ni namba ya mke wangu na alinitoroka. Na ni kama mke wangu ana wanaume, akasapua. Mimi nikamwambia nitamuongelesha. Nikaongelesha yule mama, nikajitambulisha mimi ni nani na mpaka vile tutakutana. Nikatamani akuja kwa kanisa, hakukuja. Nikaenda mpaka mahali tuliagana tukutane. Simjui yeye anijui. But kwa sababu alikuwa ameniambia biashara ile anafanya, nikamuona. Nikaenda hapo, nilipoongea tu akasema sauti nimejua ni wewe. Sasa nilipomuongelesha nikasema natamani tu nikae na wewe na mzee wako. Ile majibu alinipatia hata sijawahi mpigia simu, sijawahi mtafuta. Alinionyesha watoto wawili, wachana na huyu Joy wangu kama Pendo na kengine. Baba anawauliza, mama analalanga nani kwa hiyo kitanda? Alafu sasa watoto wanaambia mama, baba ametuulizanga unalalanga na nani kwa hiyo kitanda? So alipotamka tu, oh, huyu mtu amenituma mimi nimshughulikie, na tena mwenyewe anaenda anafanya upelelezi. Nilishuka kwa hiyo gari. Mama aliponiambia tu nilishika. Sema, oh, sasa huyu ni mzee ameshikana na watoto wanasengenya nani? Na akaniambia kuna mwanaume hapa Bishop, mimi sikujui. Kuna mwanaume hapa na si rafiki yangu, ni hivi hivi, akaexplain vizuri akasema na bibi yake ni dada yangu. Na kwa sababu hana makao anakaa hapa. Sasa ananiulizanga baba analala kwa kitanda. Oh, niliposikia nikakata story nikarudi nyuma pole pole. Mungu asifiwe sana. Na tunaona kuna maombi mengine unaweza omba na Mungu akose kujibu. Kuna maombi unaweza omba miaka iende miaka hata 10 Mungu hatajibu. Kuna shida mahali. Huku unaomba na huku unawaza vibaya. Huku unaomba na huku unafikiria vibaya. Mungu hawezi akajibu. Ayubu bibi yake akashikana na wafanyikazi. Akaanza kusema leo kana taabu, sikakufe tu hata. Na kweli sikakufe tu hata kwa hii boma tutapumzika.
Angalia Mungu. Ayubu akasema, najua mtetezi wangu yu hai na baadaye tu atasimama. Ijapokuwa mwili wangu umeharibika na ngozi, lakini neno moja ninalijua, hii ugonjwa haijagusa moyo. Nitamwona Bwana siku moja. Na Bwana huyu watu hawataniambia. Mimi Ayubu nitamuona na macho yangu, na nitamuona akiwa amenipigania, na nitamuona akiwa ameniponya. Mimi naomba mtu atengeneze kama mkutano. Kuna watu hawaombangi. Nani hapa hajui kuomba? Leo nimfundishe kuomba. Haino tu mkono juu, aseme mimi sijui kuomba. Sababu nataka tuingie kwa maombi nusu saa. Kila mtu aite Mungu wake. Ukianzia hapa. Sasa niseme tu hivyo. Ukianzia kwa hao wachungaji, uende mpaka huko nyuma. Utapita watu watatu, mtu mmoja na deni. Utapita wawili, watatu wako na deni. Utapita wangapi? Karibu wote, kila mtu ana deni. Kama si kwa Safaricom, ni kwa sijui wati. Na kama si huko kwa kibanda. Kama si huko, yani kama si huko ni ndani ya nyumba. Utageukia wapi? Hata chairman wakati anasema mambo ya harambee, kuna watu wanaomba tu wanasema chairman anaongea nini? Chairman anaongea nini akijua venye mimi madeni imenivamia? Tatizo si wewe. Tatizo si landlord. Tatizo haujajua Mungu wako. Na Mungu asifiwe sana. Na kuna uwezekano unajua Mungu wako. Tena unaitanga Mungu vizuri sana. Lakini kwa kila jambo lina wakati. Mhubiri alisema, hiyo usisahau. Hiyo usisahau. Ayubu amefafanua vizuri Boniface. Akasema, mke wangu anaongea nini mambo ya kiupumbavu hii kama mwanamke mjinga. Hajajua yule mtu anakupatia mazuri, anaweza akakupatia mabaya. Ayubu anakiri na kinywa chake. Anasema mke wangu, na unajua anakiri hivyo mwili ikiwa imeharibika kabisa. Sasa Julius, ndio Mungu atende maajabu kwa maisha yako, lazima utambue hiyo. Yule Mungu anakupatia mazuri, anaweza akakupatia nini? Mabaya. Job alikuwa anajua hiyo. Na ukweli katika ulimwengu wa dunia hii tunayoishi, ukiangalia tu wewe mwenyewe, kama hujashuhudia kwako, umeshuhudia labda kwa jirani ama kwa mtu mwingine. Yule mtoto wa yellow wa chapa yao ache kuchora chora magari. Mtoto wa yellow, jacket ya yellow, mtoto mkubwa huyo huyo. Sina watu hapa. Ingekuwa na mtu angekuwa amefika huko amenyorosha huyo mtoto. Gari ya rangi ni bei kali sana. Na Mungu asifiwe sana. Hiyo sijakosea. Sio huyo huyo wa yellow huyo, wa yellow huyo. Wachana na huyo wa pinki. Na Mungu asifiwe sana. Sijakosea na sijatoka kwa laini. Mimi husema tuwalee watoto kwa njia ipasao. Kama ni wetu wa hapa, akitoka shule, akitoka kwa kanisa, kwa nyumba, mwambie usiende uchezee kwa vitu za watu, kwa magari. Unatamani kununua gari na unawacha gari ya Wandera inachorwa huko. Huyu mtoto wangu ni hatari, anakuanga hivyo tu. Siku moja utashangaa na hatari ya huyo mtoto. Atachora ya mtu mwingine, atamgonga makucha kwa kichwa ndo. Kienda huko anakuangalia anasema, "Wewe." Unaanza kutetemeka, tunasema toto twende, usirudie gari na kanalia kameumia. Unafikiri ni uongo? Ai. Na Mungu asifiwe sana. Sasa ni vyema utambue Mungu wako kama Ayubu. Uko kwa kipindi kigumu, mimi najua. Uko kwa hali unaona umefika mwisho. Lakini sasa hii nimekuwa nataka nikupe mfano, kama hujaona kwako, uliona kwenu ama uliona kwa jirani. Bado sasa nikuja na hapo kwa mtoto. Kama anza kumea meno ama akajaanza. Mama yake ako wapi? Si akuja tu. Akaa tu. Sasa kuja. Sasa aka katoto kanaanza kunyonya. Kakishiba next kanafanya nini? Kanauma mama na mapengo sijui ama na meno mambo. Wewe John wacha kuniangalia wewe. Kanauma hata kama ni ile mapengo, wamama wanajua ile uchungu.
Na unajua wakati kananyonya ni kama kameshiba, kakianza kulala tena mama usingizi naanza kumchukua kana mpembeleza anaanza kulala. Alafu kwa bahati mbaya kanauma. Mama, hey! Ile kitu anafanyaje? Kofi wapi? Kwa makalio. Pa! Ah, sitakuchapa mpeleke. Alafu akichapa kana nyamaza ama kanaanza kulia. Na kakianza kulia mama anasema ndio. Anasema oh, sorry, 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 sorry. Yeye amekachapa na yeye anasema anayekupatia mazuri anaweza akakupatia mabaya. Ayubu anatambua hiyo. Nipende mfano tu. Huyu alisema anapenda bibi yake sana. Na Mungu asifiwe sana. Mwisho mligombana lini? Sio unaogopa Mungu? Sema tu kweli, mwisho mligombana lini?
Wakati mambo haiendi vizuri huwa tunagombana kidogo.
Mnagombana wakati mambo haiendi mzuri. Asante. Wewe Willis amekulisha umenona. Mwisho mligombana lini? Nimeona ukicheka ndio kwa sababu nakuuliza. Kwani kwako hakunanga ugomvi? Mtu si malaika. Mtu si malaika. Kwako mligombana lini? Mjawahi gombana? Ya, nataka hiyo mtu aelewe mtu si nani? Malaika. Na sasa wakati mnagombana, wakati mligombana huwezi kukumbuka. Bado umeweka hapo kasira umuhitaji karanga. Amerudi karanga. Ndio, ndio. Haleluya. Sijui kama unanielewa. Anayekupatia mazuri anaweza akakupatia mabaya. Tambua hiyo. Hautaona hata mzee wako ni mbaya. Hautaona mke wako ni mbaya. Na Mungu asifiwe sana. Utaelewa tu sasa kumbe ni kipindi ya mabaya. Bibi na bwana unapata Mama Jerry anatoka asubuhi kwa blanketi chwako ameenda. Pastor Waweru naye ametoka tena amejikasa na kwenda. Jioni wanakutana, chakula wanapika, wanakula na waongeleshani. Ni wakati umefika wa hiyo. Maroho imeshuka wasiongeleshane. Halafu kamgeni kanaingia tu Pastor John Stanley, hodi hapa, oh karibu. Oh Mama Jerry, kimbia soda. Sasa maongeo inaanzia hapo. Na Mungu asifiwe sana. Anayekupatia mazuri, anaweza akakupatia mabaya. Hata ng'ombe kadama kananyonya, kanafika mahali unaona kanaanza kutingisha mkia, kanaanza kutingisha mkia, kanauma. Unaona ng'ombe inamgonga, kanaenda na kanarudi, unapata ng'ombe imeanza kukalamba. Pole pole mtoto. Na Mungu asifiwe sana. Yule aliyeruhusu baraka ikaingia kwako, anaweza akaruhusu umasikini ingie. Na vile alivyoruhusu umasikini ikaingia ama maugonjwa ikaingia, ndio vile ataiondoa. Na masaa imefika ya maugonjwa yaondoke, masaa imefika matatizo yaondoke. Na Mungu asifiwe sana. Hata chai umebeba na birika, wachana na thermos, birika unapeleka kwa meza. Kabla ufika kwa meza, tunajua tu ni chai inakuja. Kikombe na birika imegongana, pigili pigili pigili. Na ikifika kwa meza pale, kikombe inatulia, inasema weka. Birika inaanza kuweka, kikombe inapokea. Na Mungu asifiwe sana. Ni vizuri ujihurumie vile unajihurumia, lakini ombi langu, tambua Mungu wako, tambua Mungu wako. Sasa wewe hapana enda leta uchokozi, tunasema si bishop alisema, anasema watu wagombane. Ai, mashetani maroho. Na Mungu asifiwe sana. Tambua Mungu wako. Ayubu anatambua, anasema ijapokuwa mimi niko kwa hii hali, lakini mtetezi wangu, naomba kila mtu aite mtetezi wake sasa. Kila mtu dakika ya sasa atafuta mtetezi wake. Na kama hujui kuomba, nikufundisha kuomba.
Wanafunzi wake wakamwendea Yesu. Walipomwendea Yesu wakamwambia, Bwana, tunakuomba utufundishe kuomba kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Oh, Yesu akasema hiyo tu. Mnataka niwafundishe kuomba? Basi nyinyi mkitaka kuingia kwa maombi, semeni, Baba wetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje.
Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani.
Ya, jambo la muhimu sana kwa maisha yako, wakati mwingine ambia Mungu, mapenzi yako yatimie kwa maisha yangu vile ulivyonipangia. Naomba mapenzi yako na yatimie. Kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kucheka. Kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kucheka. Kuna wakati wa kushiba, kuna wakati wa kuona njaa. Kuna wakati wa kukumbatania na kuna wakati wa kutoa kukumbatania. Na Mungu asifiwe sana. Yote Mungu ameyaweka. Kuna wakati wa kupata na kuna wakati wa kukosa. Na nashukuru Mungu watu wa Nairobi wengi wameelewa hivyo. Anatokanga kwa mguu anaenda industrial area, wanamwambia hakuna kazi. Tena kesho hata choka anarudi hapa anaingia kazi. Kupatikana na watu wenye imani kama hao. Na si wale wanaenda industrial area tu. Hata wale wanauzanga, hata choka. Utanunua? Nunua basi. Leta 50 bob. Kwani ulikuwa umeenda wapi basi unaamka? Na Mungu wangu. Na Mungu asifiwe sana. Utanunua? Hapana. Utanunua? Hapana. Utanunua? Hapana. Atazunguka tena kesho tena narudi mpaka pastor naona kai, huyu mtu nimetafuta amenisumbua vya kutosha, wacha ninunue. Wao hujaona mtu ana kibanda anaweka pale hajauza tena, kesho amerudi hapo na hata choka kupangusa, mnunuzi anapatikana. Aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Hakuna Mungu mwingine
Hakuna Mungu wa uwezo,
aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
hakuna Mungu wa uwezo.
Baba aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Ni moyo wangu wa kutamani,
Baba, moyo wangu wakutamani, moyo wangu wakutamani, moyo wangu wakutamani.
na moyo wangu wa kulilia,
Baba, moyo wangu wakulilia, moyo wangu wakulilia, moyo wangu wakulilia.
na bila wewe sitayaweza, bila wewe sitayaweza,
Baba, bila wewe sitayaweza, bila wewe sitayaweza, bila wewe sitayaweza.
na bila wewe sitayaweza. Maisha yangu ni muujiza,
Baba, maisha yangu ni muujiza, maisha yangu ni muujiza, maisha yangu ni muujiza.
nilizaliwa kwa matatizo,
Baba, nilizaliwa kwa matatizo, nilizaliwa kwa matatizo, nilizaliwa kwa matatizo.
nililelewa kwa matatizo, nililelewa.
Baba, nililelewa kwa matatizo, nililelewa kwa matatizo, nililelewa kwa matatizo.
Oh, Nishike mkono Bwana,
Nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono.
Baba uniongoze Bwana,
Uniongoze, uniongoze Bwana, uniongoze.
Baba siwezi bila wewe,
Siwezi Bwana, siwezi bila wewe, siwezi Bwana.
oh, mwambie tu Bwana, bila wewe siwezi. Baba nisaidie mimi.
Nisaidie,
Oh! Kumbuka Ayubu vile alivyoteseka, aliishia kwa Mungu.
nisaidie Bwana, nisaidie.
Baba siwezi bila wewe.
Siwezi Bwana, siwezi bila wewe, siwezi Bwana.
Oh, Baba nisaidie mimi.
Unisaidie,
Oh,
nisaidie Bwana, nisaidie.
Baba unitetee mimi.
Baba unitetee,
Kumbuka Mungu wa Ayubu, mwite Mungu wa Ayubu, mwambie tu bila wewe siwezi, mwambie tu bila wewe mimi siwezi.
unitetee Bwana, unitetee.
Ulivyomsaidia Ayubu, naomba unisaidie. Ulivyomponya Job, naomba uniponye. Peke yangu sitaweza. Fungua tu kinywa chako hapo mahali ulipo. Oh, ingia kwenye maombi, mwambie tu Bwana, sitaweza, sitaweza. Ninajua wewe unaweza, najua wewe unaweza. Oh, naomba hiyo mbele yangu, njoo ukanisomee. Mungu wangu mtakatifu, kwa watakatifu, Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego, uliyejaa neema na rehema, kaumba mbingu, kaumba na nchi. Mungu uliyemsaidia Job, naomba ukanisaidie katika maisha yangu, katika huduma yangu, naomba ukanisaidie katika ulinzi wa watu hawa, naomba ukatende jambo jipya katika maisha yangu. Mungu uliyemtetea Ayubu, naomba ukamtetee. Kuna watu uliwafungua, naomba ukanifungue, naomba ukanifungue. Usiniache baba yangu, mimi mtumishi wako, mimi mtumishi wako, mimi mtumishi wako, mimi mtumishi wako. Mungu wa Ayubu, onekana Jehova, onekana kwa maisha yangu. Fungua tu kinywa chako, ingia kwenye maombi, ambia Jehova, hapa mahali nimefika, siwezi, siwezi, bila wewe sitaweza. Mwambie tu Bwana, bila wewe sitaweza. Fungua tu kinywa chako, mwambie Jehova, bila wewe sitaweza. Mwambie tu sitaweza, mwambie tu bila wewe mimi siwezi, bila wewe siwezi. Ita Mungu wako. Unajuaje Mungu wako? Unajuaje Mungu wako? Ayubu anatambua ya kwamba mtetezi wake yu hai. Oh, na mimi najua mtetezi wangu yuko hai, anaenda kutenda mambo makubwa katika maisha yako. Mtetezi wangu yu hai, anaenda kukufanikisha, anaenda kukutetea, anaenda kukupigania. Mtetezi, mtetezi. Mwite Bwana, mwite Bwana, mwite Jehova. Kwa hiyo ndoa yako mwite Jehova, kwa hiyo kazi yako mwite Jehova, kwa hiyo jamii yenu mwite Jehova. Oh, Mungu wa Jobu ameshuka, Mungu wa Jobu ameshuka. Kata kata maugonjwa yaondoke yote, madeni, roho ya madeni kuondoke. Oh, ulivyofungwa ndio vile utafunguliwa, ulivyofungwa ndio vile utafunguliwa. Mungu wangu, Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego aliamrisha wale waliomfunga Lazaro wakamfungua. Huyo Mungu aamrishe wale wamekufunga na wakufungue, wale wamekufunga na wakufungue. Heshima inaingia, madharau inaondoka, heshima Inaingia, madharau inaondoka, heshima inaingia. Oh, oh, umasikini inaondoka, utajiri inaingia, utajiri inaingia, roho ya kujiua inaondoka, roho ya kujiua inaondoka, roho ya kuishi inaingia, roho ya kuishi inaingia. Fungua tu kinywa chako, mwambie Jehova, ulivyoruhusu matatizo yaingie, ndio vile utaruhusu yaondoke. Sitabaki vile nilivyo, sitabaki vile nilivyo. Oh, ayayaya, mwite Bwana, mwambie tu Bwana, peke yangu, peke yangu, peke yangu sitaweza, peke yangu sitaweza, peke yangu mimi si kitu, peke yangu mimi siwezi. Ninajua wewe ni mtetezi wangu, ninajua, ninajua, ninajua wewe ni mtetezi wangu, ninajua, ninajua wewe ni mtetezi wangu. Oh, ninajua, ninajua Jehova, ninajua. Oh, ninajua, ninajua wewe ni mtetezi wangu. Ninajua, ninajua wewe ni Simba wa Yuda. Ninajua utamfungua mtu, ninajua unaenda kumwinua mtu. Kai. Nyasaye wanje, Nyasaye ukirikali. Nyasaye watoto, Nyasaye wa kila mkazi. Wala bali kuna neno wana byosiri. Ninajua, najua utamponya mtu. Najua Jehova unamwinua mtu. Wewe uinua wanyonge toka mavumbini, ukawakalisha kwenye kiti chao. Najua, najua, najua. Neno moja najua, ijapokuwa umepigwa na jipu na upele, ijapokuwa umepigwa na madeni, ijapokuwa hawaheshimiwi, ninajua, najua, najua Jehova, hakuna mwingine aliye kama wewe. Najua Jehova, najua, najua Jehova, wewe ni Simba wa Yuda. Najua Jehova unaenda kuinua mtu. Oh, hakuna, hakuna aliye kama wewe, hakuna aliye kama wewe, hakuna aliye kama wewe. Niruhusu nifungue mtu Jehova, nipe tu uwezo nifungue mtu, nipe uwezo nifungue mtu, nipe uwezo nifungue mtu, nipe uwezo nifungue mtu, nipe uwezo Jehova, nipe uwezo Jehova, nipe uwezo Jehova, nifungue mtu. Ulivyoruhusu matatizo yakaingia, ndio vile utaondoa matatizo. Vile vile ulivyoruhusu madharau yakaingia, utaruhusu heshima inaingia. Oh, nasikia sauti ya Bwana, nasikia sauti ya Bwana inatembea. Oh, wenye imani Jehova watembelee, wenye imani Jehova watembelee. Oh, nasikia sauti ya Bwana. Kuna mtu anaenda kuinuliwa, kuna mtu anaenda kuinuliwa, kuna mtu anaenda kuinuliwa. Oh, hautabakia hivyo. Kuna kitu kinatendeka, kuna kitu kinatendeka, kuna kitu kinatendeka. Imani, wenye imani. Ayubu anateseka, lakini ana imani, anajua mtetezi wake yu hai. Wewe una imani gani? Oh, Mungu wako akupiganie, Mungu wako akupiganie, Mungu wako yu hai, Mungu wako yu hai, Mungu wako yu hai. Mungu atembee, Mungu akutembelee, Mungu akutembelee, Mungu akutembelee. Mungu wako yu hai, Mungu wako yu hai. Kuna nguvu, kuna nguvu, kuna nguvu, kuna nguvu, kuna nguvu, kuna nguvu kwenye imani. Imani, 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 imani. Mtetezi yu hai. Hautawaza yale unawaza tena, hautawaza kwenda ushago, Hautaweza kudivorce, hautaweza kufilisika. Umasikini inaondoka, umasikini inaondoka, umasikini inaondoka, madeni inaondoka, utajiri unaingia, utajiri unaingia. Imani, imani. Oh, alivyoruhusu tu matatizo yakaingia, ndio vile ataondoa matatizo. Alivyoruhusu madharau yakaingia, ndio vile ataondoa madharau. Alivyoruhusu chuki ikaingia, ndio vile ataondoa hiyo chuki. Oh! Oh yes. Oh! Neema ya Bwana inatosha. Umeteseka vya kutosha, umedharauliwa vya kutosha. Chukua hatua ya imani, chukua hatua ya imani. Jehova akutendee jambo, Jehova akutendee jambo. Kisha chukua hatua ya imani, anza kukata kata mahangaiko yote, kanyaga kanyaga yote iondoke, mateso yote, umasikini, madharau, roho ya kujiua, kemea hiyo roho ya kujiua, kemea yote iondoke, kemea yote iondoke. Oh! Angalia maisha yako vile yalivyo, angalia maisha yako vile yalivyo, angalia maisha yako vile unahangaika. Anza kukatakata yote iondoke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Umehangaika vya kutosha katika boma yenu, mmedharauliwa vya kutosha, umetusiwa vya kutosha. Ita Mungu wa Ayubu, kuna jambo linaenda kutendeka dakika ya sasa kwa wenye imani. Hiyo maugonjwa unahangaika nayo, Jehova anakuondolea maugonjwa ya kichwa, tumbo, mgongo, pressure, kata kata yote iondoke. Kila aina ya udhaifu, kata kata yote iondoke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Oh, jiwe wa kwanza namwona Job, Ayubu alipitia yale unapitia, aliona yale unaona, lakini neno moja alijua Mungu wake yu hai. Hapo tu umesimama, kuna kipindi uko ndani, kuna hali uko ndani, hali ngumu, kuna kipindi uko ndani, kipindi kigumu. Watoto wamefunga shule, wewe huoni kufunga shule, wewe unaona kufungua. Watoto wamefunga shule, wewe huoni kufunga, unaona watakula nini. Mwezi inaenda ikienda, wewe huoni mwezi inaenda, unaona madeni. Oh, Mungu akufungue macho uanze kuona baraka zako. Mungu akufungue macho. Roho ya kujidharau iondoke. Ondoa roho ya kujidharau. Ondoa roho ya kujidharau kwa jina la Yesu. Ondoa roho ya kujidharau kwa maisha yako. Ondoa hiyo roho. Mtu afungue kinywa chake. Ondoa hiyo roho ya kujidharau. Umejidharau vya kutosha. Umejidharau vya kutosha. Hiyo kujidharau imesababisha matatizo imeingia, mahangaiko imeingia, mawazo mabaya yameingia. Ondoa hiyo roho ya kujidharau. Ondoa hiyo roho ya kujidharau. Ondoa yote. Ondoa yote. Ondoa yote. Ondoa yote. Hiyo roho ya kujidharau. Fungua kinywa chako tu. Ambia Mungu, nimejidharau ya kutosha. Mungu, ninaomba uniondolee hiyo roho ya kujidharau. Kuna watu wamejichapa wenyewe kwa kujidharau. Kwa maneno ya kinywa chako umejimaliza wewe mwenyewe. Kule nyuma ingia kwa maombi, fungua kinywa chako. Wacha kusimama kama uelewi inasema nini. Ni wakati nataka Mungu akutendee jambo. Ni wakati nataka Mungu akutendee jambo. Ambia Jehova, hii roho ya kujidharau iniondokee. Hii roho ya kujidharau iniondokee. Nimejidharau. Hata leo hii watu wamenidharau kwa sababu mimi mwenyewe nilianza kujidharau. Nikaona mimi siwezi, nikaona mimi si kitu. Ondoa hiyo roho, ondoa hiyo roho, ondoa hiyo roho. Fungua kinywa chako, mwambie tu Jehova, sitaweza, Ondoa hiyo roho ya kujidharau. Oh, watu wakijenga nyumba unaona wewe hauwezi. Watu wakinunua magari unaona hauwezi. Watu wakikodesha nyumba kubwa unaona hauwezi. Roho ya kujidharau, oh ya ya, nasema ikuondokee, ikuondokee, ikuondokee. Watu wakipeleka watoto shule, wewe unaona hauwezi. Ondoa hiyo roho, ondoa hiyo roho ya kujidharau katika jina la Yesu. Falme zote za shetani, mahangaiko ya kila namna, roho ya kujiua, kemea hiyo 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 roho ya sumu, kemea hiyo roho ya kujiua, kemea, kemea iende. Usipokemea itaingia kwako. Kemea iende, usipokemea itakupata. Kemea, kemea hiyo roho ya kujiua, kemea hiyo roho ya kujiua, kemea yote iende, kemea, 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 kanyaga, kanyaga iende. Hiyo roho ya kujiua inasumbua watu, hiyo roho ya divorce, kemea yote, kemea by power, by power, kemea, kemea, kemea iende, kemea iende, kemea iende, kemea hiyo roho ya kujidharau, kemea yote, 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 kemea yote. Oh, hapo umesimama tu, kemea, kemea hiyo roho ya kujiua. Usipokemea itakuandama, usipoikemea itakuandama, usipoikataa itakuandama. Kuna watu wanawaza kujiua, kuna watu wanawaza kujiua, kuna watu wanawaza kudivorce kwa ajili ya maisha. Nasema kemea, kemea, kemea yote, kemea yote, kemea yote. Laana ng'oa, laana ng'oa, laana ng'oa, laana ng'oa, laana ng'oa, laana ng'oa, laana ng'oa. Oh, kila aina ya madhabahu inayozungumza kinyume na maisha yako, kila aina ya madhabahu ambaye Jehova hakupanda, ilipandwa na mwanadamu, lazima ing'olewe, lazima ing'olewe, lazima ing'olewe, lazima ing'olewe. Kila aina ya pando ambayo Jehova hakupanda tunaing'oa sasa, tunaing'oa sasa, tunaing'oa sasa, tunaing'oa sasa, tunaing'oa sasa. Laana ng'oa, laana ng'oa, uchawi ng'oa, magonjwa ng'oa, magonjwa ng'oa, magonjwa ng'oa, magonjwa ng'oa, magonjwa ng'oa. Roho ya waliokufa vifo vya mapema, roho ya waliojiua, roho ya divorce, roho ya kuhangaika usiku na mchana, magonjwa ya kichwa, presha, kansa, oh, mgongo, miguu, kifua, kichwa, kanyaga, kanyaga yote, kemea, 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 kemea. Inua mkono wako kulia juu, nasema Bwana Yesu, niokoe ulivyomsaidia Ayubu, na ninajua vyema ulimsaidia Ayubu. Alikuwa kwenye mateso, alikuwa amefika mwisho, lakini akajua wewe ni Simba wa Yuda na unaweza mambo yote. Nami nimetambua wewe ni Simba wa Yuda na unaweza mambo yote. Angalia huu mkono nimekuinulia, ni mahitaji nimeleta kwako. Kutana na hitaji langu, tenda jambo jipya kwa maisha yangu. Nimedharauliwa vya kutosha, nimetusiwa vya kutosha, hata mimi mwenyewe nimejidharau. Mungu wangu, siku ya leo naomba roho ya kujidharau iniondokee. Marafiki zangu wale ambao ninawajua, kuna mambo wamefanya makubwa na mimi nimejidharau, nikasema mimi siwezi. Naomba kuanzia leo uniondolee roho ya kujidharau. Kuna watu Wamefungua hata biashara, kuna watu wamejenga hata manyumba ushago, kuna watu wamenunua matili kubwa kubwa kwa nyumba, lakini mimi nilijidharau ya kwamba siwezi. Ninaomba mchana wa leo, roho ya madharau niondokee, roho ya madharau niondokee, roho ya heshima iingie, nipate kibali mahali popote nitakapoenda. Mungu wa Job, naomba uwe nami. Asante kwa kusikia maombi yangu, na ndani ya kinywa changu ninajua wewe yu hai, wewe uko hai na unaweza mambo yote. Angalia, kuna vitu vilikuwa kwa hizi mikono zangu, leo hizi sioni. Kulikuwa na pesa, kulikuwa na kazi, kulikuwa na kibali. Naomba urejesho, naomba urejesho, naomba urejesho kwa hii mikono yangu, naomba urejesho kwa hii mikono yangu, ninaomba urejesho. Ulivyoruhusu matatizo yakaingia, ndio vile utaondoa matatizo. Ninajua unaweza mambo yote. Wewe ni Simba wa Yuda, wewe ni daktari wa madaktari. Asante kwa kusikia maombi yangu, asante kwa kuniponya, asante kwa kuniinua. Na kila mmoja aseme amen. Tumpatie Yesu sadaka makofi mazuri. Ninaomba Mtakatifu wa takatifu, Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego, Mungu wa Ayubu, uliyejaa neema na rehema, kaumba mbingu, nchi na hata vyote vilivyomo. Angalia umati wa watu hawa wamekuja mbele zako kwa roho na ukweli, na kila mmoja ana mahitaji yake, na watumishi wako tumeamini ya kuwa Mungu ulikuwako na uko na utakuwako, na bado unatenda vile ulivyokuwa unatenda. Ulimtendea Ayubu tunamjua, ukatendea Lazaro tunajua, ukaponya hata viwete tunajua, ukafufua waliokufa tunajua, ukatumia samaki na mkate kuwalisha watu maelfu tunajua. Na Jehova tunajua wewe haujabadilika. Tunaomba watumishi wako tumesimama, na tunaomba ukatenda jambo jipya kwa maisha ya wapendwa hawa. Sikia kilio cha kila mmoja. Wengine hawaoni hata watoto kufunga shule, wanaona school fees mbele yao. Wengine wanaona chakula mbele yao, hawana chakula ya kupatia watoto. Wengine wanaona madeni mbele yao, na hata kuna wale wanaona ni kama wamefika mwisho. Wengine hata wamewaza hata kukufa, wengine wamewaza kudivosi. Hiyo si mapenzi yako Jehova. Naomba mapenzi yako yakatimie, naomba mapenzi yako yakatimie. Pasipo na njia ukaweke njia, kupatikana na watu wenye ushuhuda ya kwamba Mungu umekwisha kuwatendea. Na watumishi wako tumeamini. Askofu, nimesimama kwenye madhabahu haya, ni madhabahu yako Jehova. Naomba madhabahu iwapiganie, naomba madhabahu iwatetee. Milango zote zilizofungwa Jehova ukafungue. Walio safarini tunawaombea, wanaojiandaa kwa ajili ya safari tunawaombea. Wasaidie, uwatetee Baba yangu, waongoze kwenda na kurudi. Sifa utukufu zikurudie. Waliotarajia kufika kwa ibada hawakufika, tunatuma neno lako likawaponye, tunatuma neno lako likawafungue. Uinuliwe waabudu, wewe ni Mungu. Kuna mambo umekwisha kutenda, na ni katika Yesu tumeamini na kuomba. Mtu aseme amen. Tumpatie Yesu sadaka makofi mazuri.